Maana Margaret hawakuwa, Mati hawakuwa wakati ule. Kama mko mmesaliwa.
Sasa chini.
Unajua unaweza tembelea mtu leo Matthew, yani umeshai mtu kutembelea.
Leo kesho.
Unataka kwenda pafu ametokea. Unaweka chakula mezani ametokea. Sasa unataka kutoka ametokea, si mbaya. Lakini huyu mtu anafaa awe na kiasi, kwa sababu kuna mazoeano fulani itafanya mkosanie, yani heshima ikose kabisa. Tuko pamoja? So wakati unatembelea mtu inafaa inafika mahali pia kunakuwa na kiasi pia. Unakuwa kuna kiasi. Si ati unaenda kila saa, kila saa. Umeshaiona mtu ambaye mnakutana kila saa kila saa? Heshima inakuanga. Ni rahisi sana heshima ikapotea. Ni rahisi sana huyu mtu akaona kwamba umemchukiza. Hujai enda kutembelea mtu leo ukakai muende, ukakai muende, sasa ukaanza kuona ni kama anaanza kuchange. Ama mcha experience. Hata kama ulikuwa unapenda kumpigia simu mara kwa mara, unaona hiyo si ni red flag inakuonyesha weka kiasi, si ndio? Weka kiasi. Weka kiasi, unamuudhi sasa. Unaudhi. Unaudhi. Hata wewe, wacha unajua wewe unaweza kufanya ni mzuri sana. Hata wewe mtu akikupigia simu kidogo akupigie. Ni kama wakati mwingine ndugu yangu mdogo Collins huwa anapiga simu. Anapiga, kidogo anapiga, chenye anasema hata bado unasikia kama umepoeka. Sasa ile hamu ya kuona ako mbali, ile kiu hata inapotea sasa. Hata siwezi fanya kitu. Sasa niko busy huku naona simu nakuta ni yeye. Ukishachukua kuna chenye anasema. Hapana. Hata wewe umesha experience unasema na mtu unaanza kuona ni kama
Na hiyo kitu inakuanga mbaya.
yes, unaanza kuona kuna tofauti. So inaonyesha just weka break. Weka break.
Sasa unaona saa zingine nikiwa kazi, kuna simu tatu. Hii ya kazi na hizi zingine. Nilifanya makosa nikapatia bibi yangu namba yangu zote.
Ukapatia?
Ni ako nazo zote. Anapiga hiyo akiona sijashika napiga hiyo. Sasa nashindwa nini inaendelea hapa.
Anakutafuta zote. Kona zote.
Hii inalia, hii inalia, hii inalia. Sasa nashindwa. Mpaka siku hizi hapa ile nikitembea nje natorokanga hizi zingine nabaki na ya kazi peke yake.
Mchungaji, unajua nini? Mchungaji, unajua nini? Hizi mbili zake ashikangi, atembeangi nazo. So nikipiga hii hajashika, najua ya kazi haekangi chini. So napiga hiyo ya kazi ndio najua atashika.
Yeye anasema unapiganga zote.
Nikipiga hii ya kwanza
Unapiga hii inanyamaza, hii inainuka, hii inanyamaza. Unashindwa nini bado leo
Kwani keyboard.
Si anakuwa amejaribu ya kwanza haijaingia, anajua sasa atamshika na ya kasi.
si
Too much.
Kuna ile kitu inaitwa kiasi. Haleluya. Kiasi. Kiasi. Unaona? Nilete pande ya kanisa mfano. Hebu jaribu weke tu ibada za kila siku, kila siku, kila siku. Usipochunga, badala isae matunda inaweza ikafukuza watu. Weka hata na mikesha Friday sote tunakuanga na mkesha hapa. Mtaanza kwa nguvu, lakini mwisho wa siku.
Maisha Mungu.
So kiasi inakuwepo. Wacha watu hao ni wanadamu wa kawaida, si ndio? Anahitaji kujifurahisha, anahitaji kupumzika, anahitaji kufanya vitu zake. Kuwe na kiasi. Awe na muda anaweza aenda kujifurahisha pia. Anaweza kaenda kutembea. Hebu sikia. Ati unapinduka tu kidogo, pastor anakukumbusha, unajua leo kuna ibada jioni.
Inafika masaa kipigo ushiki.
Si ndio? Kuna kanisa mahali fulani nikipita hii mteremko wa Kangemi huu wa Mau Mau huu. Mama mtu fulani alikuwa anashiriki pale. Sitaki kutaja. Nikisema hivyo mtu mwenye ako hapa mnaelewa. Yaani kuna wako kumefunguliwa kila siku. Sasa kuna wakati mwingine huwa nakaa tu chini najiuliza. Maana mtu anaweza akafanya hivyo kwa sababu anajua kuna faida anapata.
Lakini tu kwa kweli kabisa, hata mchungaji unahitaji muda wa kupumzika. Hufai kufanya huduma iwe kama mzigo, kwamba hata huwezi ukalala, kwamba hata huwezi ukapumzika. Utakufa mapema. Haki, utakufa mapema. Unahitaji kuwa na muda wako na familia, muda wako peke yako tu, umekaa umetulia na tafakari. Hatujasema msikuje kanisani, muje kanisani. Lakini ndio unaona kanisa liko na ama unataka kufikiria Yesu alikuwa anawatafuta wanafunzi kila siku watembee? Si Yesu alijua pia wanataka kwenda kazi, wanataka kwenda kutafuta, wanataka kwenda shughuli zao, wanataka kwenda kuona familia zao, si ndio? So licha kuwa angewahitaji, lazima angewapa muda wao na wao waende wajifurahishe, kila mtu aende afanye. Unaweza unataka kwenda kutembelea mchomba, ama ni mbaya? Mnajua kuna kanisa maji limepana mtu hata kwenda nyumbani huwezi, kwenda kuona mjomba huwezi, kanisa usiku na mchana mko pale. Ukiangalia Simeoni na yule, alikuwa anaitwa Simeoni na yule mama, si ndio? Hana, si ndio? Si ndio Hana? Hao walikuwa specific na mission. Kuna kitu Mungu alikuwa ameweka kwenye mioyo yao. Kuna kitu walikuwa wameona. Walikuwa na kesha pale wakiomba kwa kimakusudi. Wao wanataka kujifanya wewe ni wao. Na ndio sababu kanisa kufunguliwa throughout, si watu wale wale watakuwa na shida hapo. Utakuta hao wamekuja wakaomba, wakakuwa kwa shughuli zao wakaenda, wengine wakakuja hivyo hivyo, linashinda. Lakini hebu niulize, wewe unakuja unashinda kanisani hapa kila siku. Wewe unataka nani utakulaje? Maji jaribu kuja hapa, ati ushinda hapo unafanya fanya tusafi huku nje, unafanya fanya hapa, alafu unakuja kuomba tena kesho, tena kesho. Hawa tu watanungunika. Watauliza, kwani huyu jamaa sasa atalipaje nyumba, atakulaje? Kusema tu kweli, unless kanisa limefika mahali likasema tutakusimamia mahitaji yako, tunakuhitaji wewe unakuwa kanisa mara kwa mara. Tuko pamoja. Lakini bure, jaribu. Tutakuita tu kikao. Tunaona unafanya vizuri. Bado kile unafanya ni vizuri sana. Na sisi tungetaka iwe hivyo siku zote. Lakini si una tumbo. Ama hutaki kwenda choo? Obvious kama hukuli wewe sienda choo. Na mtu ambaye haendi choo ana afya mzuri kweli? Huwezi kuwa kila mara ati uko mlimani. Kila mara uko mlimani. Hata kama una familia, si unahitaji kutafuta hela wewe? Nani atakulisha uko mlimani? Ama wanapatiana pesa Katoloni na Nakuru mlimani kule. Na ndio sababu kuna watu wa jinsi hiyo hawataki kufanya kazi, ni maspika siku nzima, kesho tena, kesho tena, na vikapu za sadaka. Wavivu wa kufanya kazi. Haki, hao ni wavivu kabisa.
Sasa tuna
Kwanza atembee na kikapu, apata hapa 300. Alafu aende soko, mlango soko, aende soko mchinga, 300, 300, 300, 300. Kwa siku ni pesa ngapi? Alafu mwambie ataenda kufanya kazi. Na injili yenye anahubiri inatisha.
Kuna tajiri fulani muhimu juzi alikuwa anaambia askari huko mahali. Nilimwambia yeye Muhindi fulani hapo.
Nani?
Ni tajiri, ako na mali sana. Kwa anaambia huyo askari, yeye hakatai mambo ya mtu kuomba.
Yeah.
You can worship God.
Yes.
Na akamwambia, but have time for worshiping God and working. You will die a poor man in the name of worshiping.
Yeah. Alafu kuna jamaa mwingine anafanya hiki chenye anasema, hata ametamani ya kuja kanisani ati tumwandalie ibada. Huwa anatembea na speaker, anakuanga na anapenda kuhubiri huko kwa masoko soko, kwa barabara huko. Hata sauti imekwarusika sana. Anaishi hizo ile za Kikuyu Road. Sasa siku moja sikufurahia, na ni mtumishi wa Mungu. Jamaa kakuja nimbebe kutoka Kangemi kwa stage, nimpeleke ukiingia Muslim Naivasha Road, uingie Naivas kidogo hapo mbele, nimwachie hapo mahali ndiye achukue Kikuyu Road. Jamaa akakuja akaniambia hana hela vizuri. Sasa akasema atanipatia 100, ambapo si 100 hapo. Hapana, nipe 200 ama 150. Sasa tukapitia kwa pastor mwingine hapo mahali, akasema acha tuende hapo kwa pastor aniongezee fare. Sasa akaenda hapo kwa duka akapewa. Sasa akanipea 100. Sasa tukiendelea na safari akasema, nikaona anaongea na mke wake, akasema mke wake sikia ni mjamzito sana, karibu kujifungua. Sasa akawa anaongelea ni kama bibi alikuwa anataka samaki. Bwana, maji kufika kwenye samaki ziko ilinivunja moyo. Jamaa anafanya hivi tu kwa koti hivi bwana, akafanya hivi, akachomoa hela zimeshikwa hivi, zenye sadaka zenye amesanya kwa barabara. Ameshika hivi bwana. Sasa nikajiuliza, ameniambia hana hela huyu. Bali ilinivunja moyo sana.
Na hata naomba fare.
Kwanza hata anaomba fare. But yani vile aliongea maji, umeshaiona mpaka anakuambia leo siku haijakuwa mzuri bwana. Pastor, siku haijakuwa mzuri. Yani acha ni hapa huyu pastor wa hapa, kuna pastor rafiki yake hapo, mimi sijui kama ni pastor, anijazie fare. Alafu kwenda kununua samaki, akatoa hela, akashika hivi, akachomoa hela ndani, akanunua samaki mzuri kabisa, amesipepa.
Unaumiza roho.
Baadaye nilimshangaa sana. Ilifanya nimuone tofauti kabisa.
Wewe
Unaniambia huna hela na umesanya. Siko kwanza alishika, umeona? Si hivi, alishika hivi.
Ulikuwa umemfikisha?
Na anatoa naona bwana, sijamfikisha 56 ndio samaki siko.
Ulikuwa na roho.
Mchungaji, wewe ulipeleka
Eh?
Ungemshukishia hapo.
upasta.
Iliniumiza bwana.
Wewe nakwambia ulivumilia.
Wewe ulipeleka upasta kwa barabara.
Ungemwachia hapo, mwambie 100 yako imeisha.
Eh.
Rudi Kangemi.
Eh,
Ama uongeze pesa.
By the way, iliniumiza kwa sababu ameniambia hana hela. Nasaidia mtu ana hela hivi.
Ungemwambia ongeza ama uwache hapo.
Hata mimi mchungaji nishaikuwa mahali.
Ungemwambia safari yako imeishia hapa 100.
Jamaa anasema hana pesa ya kukula, ukamwonea huruma.
Ungemwambia nimeona pesa Ama aongeze.
Nimeona hela, ongeza hela. Mpaka nikashinda kununua samaki iko.
Hapo jifanye tu karibu, mwambie ndugu, si ulisema huna pesa. Hizi ni.
Akiargue mwambie 100 imeishia hapo.
Hata huyo pastor hata ungemwambia kushuka kidogo, kuna kitu nataka kuangalia.
Alafu
Unapiga mwakani kama umeenda. Hata umwambii kitu unasema kama umesonga.
Anijazie.
unajua Matthew, hiyo ndio kazi yeye hufanya. Yeye anasema ameitwa full time ministry.
Ai, yeye ameitwa kusanya pesa. Hiyo ni kanjo.
Na ukitaka kujua Matthew, sikiza tu kwa makini. Ukitaka kujua mtu anafanya kwa sababu ya hela, aenda ubiri, atembee wa kuweka 5 bob, yani ni 5 10, 5 10. Haijafika hata 50. Aende kwingine kukauke, aende kwingine kukauke. Atoke hapa aende kwenye. Ukisikia mpaka anakuambia leo siku imekuwa mbaya, na si kwamba anatoka job, anatoka kuhubiri. Sasa niambie, akienda kukauke, kukauke, kweli cha kweli kumekauka, ataendelea kuhubiri? Hawezi. Kwani jamii watakula nini? Atalipa nini nyumba? Ndio utajua alikuwa mnafiki. Si injili alikuwa anafanya, hela. Alafu unajua uzuri wao si watu wa judge wenye wamekuzoea. Alafu hana hatabu, hana hibu, na wale watu wana courage, wamezoea. Akishahubiri anatembea na kikapu chake. Ni kama mwingine anakuanga hapo seniors, hiyo area seniors. Anakuwako seniors, anakuwako hapo sokoni ya Kangemi. Anaweka spika moja hapa, ingine ni kama mpaka huko kwenye tunaishi, tusipika unasikia watu wanashinda mtu mwenyewe anaongelea wapi. Akishahubiri anatembea kwa matuka na kikapu. By the way, watu tunamtunisha Mungu sana. Na kwa kikapu umeinua hivi kikapu, Samia angekuwa hapa ndiye angewaelezea.
Na unajua saa hizi anakuja kwako hata uende hujasikia chenye alikuwa anahubiri.
Yeah. Samia aliniambia bwana, ayo huyu akiitisha, yani anaweza simama hapo kwa duka. By the way, wahubiri watafute kazi wafanye. Haleluya. Watafute tu kazi wafanye.
Nisikia mchungaji mmoja asema mtumishi tu mwenye ndio alikuwa ameanza church. So baada ya kufanya church almost asema hata mwaka ilikuwa imeisha. So akakuja akamwambia Mungu amemuita afanye full time ministry. So Akamuuliza, okay, sawa. So akamuuliza umekuwa kwa huduma kwa muda kiasi gani? So akamuelezea. Akamuuliza ibada nini kanisani kwako kuna washirika wangapi? Akasema hata hawafiki 20. So akamuuliza washirika wako na wao. Kila mtu anafanya kazi. So akasema ya kila mshirika anafanya kazi. So mchungaji akamuuliza, kama utaacha kufanya kazi ukuje ukae kanisani, utakuwa unahudumia nani?
Yeah.
So hapo wale wenye wanahudumia Wameenda kazi.
wameenda kazi. Very good.
So akamuuliza ukikuja kukaa kanisani, nilikuwa pia labda kuna watu wengi, so watu watakuwa wanapatikana mara kwa mara.
Oh.
Wanahudumia mara kwa mara. Akamuuliza watu 20 na kwa watu 20 kila mtu anafanya kazi. So sikatai, ndio unakuwa umeitwa full time ministry. Lakini ndio uulize utakuwa unakaa kanisani ukihudumia kila mtu.
Hilo limetosha kabisa hilo. Mimi nakumbuka nikiacha kazi, mzungu aliniita, akaniita akaniambia, nataka uende ufanye budget ya nyumba yako, alafu ulete budget. Nataka kuona kila mwezi una spend, kila mwezi unafaa ni pesa ngapi una spend kila mwezi. Unajua wakati nilifanya budget, tulifanya budget hata na mama, zilikuwa zinakuja kwa mwezi 30 kitu K. 30 kitu. Unaona hizi pesa kidogo kidogo mnatumiaga kwa nyumba. Siku moja kaa chini uangalie. Yeah. Na saa hiyo unakumbuka shule haiko. Si unakumbuka?
So ingekuwa 60.
Yeah. Nilipompelekea, yani akiangalia hivi anakuhurumia. Na saa hiyo kuna kifungo cha akili. Sasa swali tu moja anakuuliza, na sasa utakuwa una survive aje kwa sababu sasa hakuna mshahara. Lakini saa hiyo kuna sauti ya Times TV na masauti zingine zimejaa. Ungemsikiza mama, kwanza mama hajaokoka atakwambiaje, si ndio? Kitu ambacho naweza mpa advice mtumishi wa Mungu, kubeba spika zako na kuhubiri kila siku, you are doing good, lakini tafuta kitu cha kufanya.
Hii unaweza ifanya kama wakati uko free.
Yeah. Wakati uko free, tembea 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 tembea, lakini usichukue muda wako wa kazi unaanza kuzunguka na maspika. Kwanza hizi spika zimekuja za mikononi hizi. Watu wana enjoy. Yaani anaamkanga tu, hata si kama wanaombanga wananawa hata uso. Ya anakuanga mbele, tupatikanie mbele. Unaweza fanya uinjilisti daily. Unaweza amka asubuhi mapema kama unaingia kazi saa 3 ama tuseme saa 3 asubuhi, si ndio? Uingie uinjilisti saa 12, uhubiri, ngaje naye pia unajua unahubiria watu ambao wanapita. Kwa sababu sasa hivi wako mbioni wanaenda kazi, hawajakaa mahali. Maana uinjilisti mzuri wa masoko ni wakati ambapo watu wamefungua kazi. Si ndio? So unaweza fanya kila siku, tuseme tu kama unaenda kazi, alafu uje mapema, kazi yako inatoka mapema, alafu enda na speaker, si ndio?
Nilisikia mtu akielezea njia bora kabisa ya kufanya uinjilisti ni wakati una interact na mtu one on one.
Yeah.
At least mna communicate, huyu kuna kuelewana.
Na ndio sababu unaona tunaongelea mtu kwa mtu. Sanaa ya kufanya kazi mtu kwa mtu. Mtu kwa mtu.
So huyo mtumishi akiwa anaelezea, so anasema kuna zingine, unaona kama kwa basi pia iko poa. Kwa sababu huyu mtu atoroki aende mahali. Ako hapo tu kwa basi.
Hawezi shuka.
Hawezi shuka
hata kama kimemkalia ngumu, inabidi akae tu hapo.
So pia hiyo, but pia bado iko better kama ile ya one on one. Kwa sababu utakuwa tuna pass message. Alafu pia speaker, mara mingi naweza advice ya speaker kwa kulingana na ushauri ule mtumishi wa Mungu, unless kama umevuviwa na Roho wa Mungu, kwenda kusimama na speaker.
Yeah.
Roho wa Mungu anaweza kuwa na sababu, kuna mtu ana target mahali.
Yeah.
But kama sio kitu
Enda moja kwa moja, mdomo kwa mdomo. Mdomo kwa mdomo. Nenda unakuta mtu amekaa hapo, mkae na yeye hapo, ongea habari za Yesu. Uenda kwa mwingine, uenda kwa mwingine. Na unajua ukifanya hivyo huwezi itisha sadaka. Si nakwambia speaker ni za kazi gani? Kwa sababu si unajua ukienda mdomo kwa mdomo utaitisha. Ati nimekuhudumia.
Speaker zenyewe kuambia wamenunua pesa zao majority.
Yeah.
Bwana.
Aende afanye kazi ya Bwana. So kazi ya Bwana tena ndio yeye anaenda kufundisha sasa.
Waefeso 2:10 nasema maana tu kazi yake hiyo tumesoma. So andika kwamba uinjilisti ni kumtengenezea asiyeamini ufahamu. Uinjilisti ni kumtengenezea asiyeamini ufahamu na uelewa wa upendo wa Mungu. Uinjilisti ni kumtengenezea asiyeamini ufahamu na uelewa wa upendo wa Mungu ili aweze kuupokea mkono wa ushirika wa Mungu. Uinjilisti ni kumtengenezea asiyeamini ufahamu na uelewa wa upendo wa Mungu ili aweze kuupokea mkono wa ushirika wa Mungu. Uinjilisti ni kumtengenezea asiyeamini ufahamu, kumtengenezea ufahamu na uelewa wa upendo wa Mungu ili aweze kuupokea mkono wa ushirika wa Mungu. Sasa tunaona kulingana na hii statement inamaanisha one on one ni bora zaidi, si ndio? One on one, mdomo kwa mdomo, mpaka umtengenezee ufahamu na uelewa wa upendo wa Mungu ili aweze kupokea nini? Mkono wa ushirika wa Mungu. Glory to God. Warumi 3:24, Warumi 3:24, Warumi 3:24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Wanahesabiwa haki bure. So elewesha mtu aone kwamba haki ya Mungu inahesabiwa bure katika Kristo Yesu. So kazi yake ni nini? Aupokee ujumbe, apokee habari, aamini hiyo habari, atahesabiwa haki. So uinjilisti ni Mungu na wewe kufanya kazi pamoja. Uinjilisti ni Mungu na wewe kufanya kazi pamoja ili ulimwengu uokolewe. Uinjilisti ni Mungu na wewe kufanya kazi pamoja ili ulimwengu uokolewe. Uinjilisti ni Mungu na wewe kufanya kazi pamoja ili ulimwengu uokolewe. Ili ulimwengu uokolewe. Sasa basi, swali linalokuja katika ufahamu wako ni sasa basi, swali linalokuja katika ufahamu wako ni swali linalokuja katika ufahamu wako ni hilo swali ambalo linakuja katika ufahamu wako litakuwa ni fundisho ambalo tutajifundisha wakati mwingine. Hilo swali ni fundisho. Hilo swali ni mliniambia nisiseme subtopic, eh?
Subtopic iko sawa.
Ni sawa. Ya, hilo swali litakuwa subtopics. Tuko pamoja? Major topic yetu si ni uinjilisti, si ndio? So hilo swali litakuwa uinjilisti. So swali ambalo linajitokeza ni uinjilisti unafanyikaje? Uinjilisti unafanyikaje? Sasa hilo ni subtopic ambayo tutakuja kujifunza. Hiyo tutakuja kujifunza. Uinjilisti unafanyikaje? Maana si tumeangalia nini maana uinjilisti, si ndio? Number 1 tumeangalia nini maana uinjilisti. So number 2 tutakuwa tunaangalia kwamba uinjilisti unafanyikaje. Uinjilisti unafanyikaje? So tutajifunza pia next time wakati ambapo tutakuwa tumekutana, Mungu akitujalia, tukipata nafasi pia kwa wale ambao wako kwenye hiyo nafasi, namna watakavyotupanga ama wakati watatupangia tena siku nyingine. So mtakumbuka kwamba swali lilikuwepo ambalo tunafaa tulijibu. Uinjilisti unafanyikaje? Hilo ni swali ambalo linahitaji jibu na si jibu moja. Amen. Nahitaji maelezo ili kuanzia hapo uendelee kujua na kuelewa kwamba uinjilisti unafanyikaje, nini cha kufanya inapofika wakati ama inapotaka kwenda mimi binafsi kufanya uinjilisti, ni nafaa nifanye nini? Nafaa nifanye nini? Nafaa nifanye nini? So mimi nawashukuru kabisa na nashukuru kanisa kwamba Mungu anatujalia kujifunza mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaenda kufanya uinjilisti bila kujua nini cha kufanya. Na tulisema kwenda baada ya kukurupuka tu ni rahisi ukafunwa. Tume vijana kina Mazi hawa watu huku nje wanafunwa kule, wanaambiwa wewe ni vile hujui. Hapa kwa Uislamu hata kazi utapata.
Upewe jina mpya.
Na zaidi ya yote tunakuwa tumetengea kila mtu pikipiki moja ya waamini wao wanaitwa waamini wale wamesalimishwa wapya. Wale wamesilimishwa sijui wapya. Akisilimishwa moja, pikipiki ziko, alafu anakuonyesha, sema wow. Na hata huku kwetu nakuanga sijaokoka vizuri.
Niko na kijana rafiki yangu amewahi kusilimishwa, hata alikuwa na certificate.
Wacha.
Tulikuwa tunaangalia certificate siku ingine juzi na wewe, akiwa ananionyesha aliwahi kusilimishwa. Ananiambia hajui vile alitoka huko. Ni Mungu tu alimsaidia akatoka huko, lakini alisilimu mpaka akapewa, alipewa mpaka jina.
Okay. Yaani unaona aliingishwa kabisa mpaka akakubali. So kufundishwa ni vizuri, unakuwa na misuli, unakuwa na stamina, si ndio? Unakuwa na misuli katika roho. Kienda mtu anataka kufuna, namwambia najua chenye nafanya. Oh, wewe kama hutaki tu kunisikiliza, si mbaya. Nina amani moyoni, acha mimi niende, si ndio? So tutaendelea kujifundisha na tunashukuru kabisa. Tukielewa kufanya uinjilisti itatusaidia kujenga kanisa na kuweka kanisa mahali ambapo Mungu amekusudia kanisa lake liweze kuwa. Glory to God. Kuliko tu kwenda kwa sababu unaenda. Naenda unajua nini cha kufanya. Maana kuna watu wanaenda kufanya uinjilisti wanaanza kuhubiri mhubiri wao. Wanaanza kuhubiri yaani mahubiri yenye wamepepa ni ya mhubiri wao. So ni vizuri kwenda kufanya uinjilisti ukamhubiri Yesu, si ndio? Kuhubiri ujumbe ambao umefundishwa na mhubiri wako. Kile wanapatana na maswali huko wanasema hapo nyuma nyuma nilikuwa naongea na wengine, wasikia anachukua simu anapea mwingine. Kwambie hebu ongea yako na huyu. Kwa sababu unauliza maswali mazito mazito. Lakini tunaweza tukajua mambo mengi katika neno la Mungu na tukawa mahali ambapo pako safe. Na tukijifunza hivi pia, wakati umetuma watu, bado huwezi kuwa na wasiwasi. Kuna wahubiri wengi, wachungaji wana wasiwasi na washirika wao, kwa sababu wanajua wanaweza wakafunwa kwa urahisi. Kisileki tu kidogo. Ndio sababu utasikia, unajua mchungaji anaweza kuambia usiende kwenye mkutano fulani. Unless inafaa iwe sababu, lakini isiwe sababu ya kuogopa kwamba atafunwa. Sasa kama nimekufundisha vizuri, kwa nini uwe na wasiwasi? Ndio maji. Sasa maji ukienda mahali nina wasiwasi ati utafunwa. Nafaa tu nikukataze kwamba usiende huo mkutano kwa reason nyingine, lakini si ya kuogopa kufunwa. Maana kuna washirika ovyo sana. Ovyo. Anaenda anashawishiwa kwa vitu tu vidogo, akuji, ameenda huko. Uliendanga wapi? Ameshachaguliwa bana. Sasa huyu. Sasa hebu niambie, ukiwa na watu kama hao ndio wamejaa kanisani, utawaambia waende mkutano ya Ponge akikuja? Wakienda mkutano ya Ponge wataenda kwa yule ambaye alikuwa amealika Ponge.
Kuna wakati last year kulikuwa na mkutano Uhuru Park ya Rhema Feast. Last year. Nasema Sunday. Sijui ilifanyika Sunday ama ilikuwa, I think moja kati ya Sunday ilifanyika. Washirika walitoka church.
Ukaenda Rhema
Mchungaji anangojea washirika kanisani. Wachungaji wako, nani, washirika wako Rhema Feast.
Wanaombea taifa.
Wameenda.
Bwana, kuna vitu funny sana. Mama Tekila alikutana na pastor fulani, Oti anamjua. Ukienda na hii njia, mwisho wa hii njia. Umeona? Mnamjua, ameshaikuja hapa. Alikutana na Mama Tekila akamwambia, "We, mambo ya Mungu ni mazito." Kamwambia mimi mikesha, alimwambia hata alisimamisha mikesha kwake. Kwa nini? Sema hasa wanaenda mikesha. Mapasta wengine wanachukua ushirika wake bana.
Wanavunwa.
Washirika wanafungwa. Aliacha baada ya kuangi na mkesha.
Unajua hiyo nini alijitafutia mwenyewe. Huwezi kuwa, unajua leo hii mtu akikuja hapa, usikuwe mwepesi wa kupokea mtu kumweka mahali.
Yeah.
Yeye alikuwa anafikiria, unaona vijana hao pia. Hiyo kanisa yake kwanza sana sana wenye waliharibu ni kikundi ya waimbaji wa makesha hao.
Yeah.
Kwa ndio wanazurura zurura wakitafuta mahali kuna space wanaweza pata mahali pa kuimba.
Yeah.
So wanakuja wana settle pale. Kesho akihama na wao aende nao mkesha mahali waende wapate pale kuna mhemko. Wanabaki huko wote anarudi peke yake.
Oh. Oh.
Hiyo nilimkula.
Wanaangalia wanaona system ya kutosha hapa. Alafu unajua wahubiri wengine mazi wananga adabu. Umeenda kwake na ana keyboard kama sisi vile tuna keyboardist. Anasimama anasema ya na kama mnaweza mkatafutia mtu wa kucheza keyboard nitakuwa na mlipa. Amesema unajua saa hii hawaongei, lakini atakuja pole amwambie hebu rudia chenye ulisema.
By the way, kuna wakati alikuwa na keyboardist wangapi?
Mimi niko hapa, sina job. Wanne.
Wakikutana wote. Sasa pale ni 20 minutes unatokea mwingine. All of a sudden hawako.
Unaona? Alisema yeye na mikesha.
Alafu sasa unaona shida sasa. Yeye ametoroka mkesha. Unaona ile ndugu mwenye kwa ile ng'ambo ingine. Unajua juzi ameleta crusade kwa mlango yake.
Ya huyu?
Ai. Kwa mlango kwenyewe.
Wacha.
Alifanya crusade hapo siku tatu.
Na hii ya kuchukua washirika Geoffrey pia alinielezea. Geoffrey wetu yule. Si hata walikuwa wanapenda mikesha ya kuzunguka. Ai, anasema mnaenda kwingine. Sasa unajua kuna makanisa yamerembeshwa. Ukisimama kwa pulpit kama uko mbinguni. Vyombo, alafu madrum set yako pale hata haina mtu wa kucheza. Alafu mchungaji anasema ako willing kutafuta mtu mwenye ako willing afundishwe. Anasema washirika unaona tu wawili hawako. Wamerudi huko.
Lakini mchungaji, nashukuru Mungu kwa ajili ya watu wa mahali hapa.
Yeah.
Tunafundishwa vizuri.
Haki.
Unakumbuka zile enzi tulikuwa tunatembea na ile ilikuwa inaitwa nini?
Walikuwa wanaita Christ Ambassador.
Yes.
Hiyo kitu wenyewe ilikuwa kwamba watu hapa hawajafundishwa.
Fundishwa, yeah.
Maana unaenda huku nje, my friend, huku kumerembeshwa huku nje.
Yes.
Drum set alafu mnaambiwa mko free like. Lakini unapata tunaenda lakini unasikia huku hauna amani. Unataka turudi nyumbani.
Kwa hiyo mafundisho ni muhimu sana. Watu wakifundishwa wajengwe. Hata akienda mahali kuhudhuria ibada huko najua hatarejea tu. Lakini bure. Haki wanaendanga Morgan. Oh. Mnaenda kwingine mkesha. Alafu walikuwa wamealika nabii. So unajua wahubiri ni wahubiri tu. Anaenda ana make sure huo mkesha ataleta nabii. Nabii anaingia tu kwa pulpit. Kijana, umeshainiona? Ah. Mahali popote? Ah. Alafu anaanza kusema maneno. Unasema tu mimi mbinguni nimefika. Je, kesho yake Sunday unatafuta wapi? Huyu aliniambia maneno, my friend. Na unajua watu wanapenda kusemwa ya kule kwenu nyumbani mko vijana watano, lakini nyota Mungu ameweka juu yako. Ai, unasema tu my friend, mimi sasa nimefika kweli kweli. Na kesho hakuji tena. So watu wakifundishwa vizuri, hata usikie ameenda kuhudhuria mkutano mahali fulani, huwezi mkataza kwa sababu ya issue ya kunaswa kule, si ndio? Unajua unaweza mkataza tu kwa ajili ya mambo mengine tofauti na kuliko kuogopa kwamba wanaweza wakapotelea kule. Amen. Tusimame kwa jina la Yesu. Na mnajua hapo mbele kwenye tunaenda, watu watakuwa wanakuja mazi kukufanyia uinjilisti, wakaribishe.
Hapo mbele, kuanzia tu saa hii, wacha niseme tu kuanzia leo, usiogope. Kwa sababu gani? Mpe sikio. Mwisho wa siku kuna neema Mungu ameweka juu yetu, unamfuna. Sasa badala yeye akuitishe nini, badala yani ile namba yako kukuitisha, hata kuitisha kufuatilie, ni kukuitisha kuuliza ibada iko wapi. Sasa unajua wakiwa wawili watatu, mmoja anasema we hapo ndio ningependa kushiriki. Ah, jamaa wako sawa. Sasa hata tupe namba. Alafu anakupigia nini pembeni pole pole, na kanisa lako liko wapi? Unaweza nialika. Sunday unamwona kwa kiti amekaa ametulia. So neema iko juu yetu ya ajabu sana.
Chenye unasema ni ukweli. Ile siku ulikuwa unaniita pale kwa tukio pale na Chege.
Yeah.
Nikirudi hivi nikifua, wanatembea unapata ni either vijana wawili wasichana wawili. So walikuja wakanipata kwa mlango hapo nikifua. Wakaanza kusema, wakaanza kuhubiri. Wakasema, wakaniuliza, "Hey kijana umeokoka?" Na mimi nikakuwa mjanja, nikawauliza, "Na nyinyi mmeokoka?" Wakasema, "Hii sisi tumeokoka." Nikamwambia, "Sasa nataka mnielezee hiyo wokovu yenu mkitumia maandiko, si akili zenu." Sasa nikaona wameangaliana. Nikamwambia, "Sasa mimi mmekuja kuniambia mmeokoka na nimewauliza mnielezee wokovu kulingana na maandiko, si akili zenu venye zinajua." Akaniambia hapana. Wakasoma hii ya John 3:16. Nikamwambia naelewa hiyo, lakini sasa nataka nijue mtu anaokoka aje. Sasa wakiwa wako hapo nikamwambia, nyinyi hamjui. Nikamwambia tufungue mahali fulani tusome. Nikamwambia kazi mnafanya ni nzuri, lakini sasa shida ni nyinyi mnaeleza wokovu kulingana na akili zenu. Inafaa mueleze mtu. Nilionanga wamekunja hiyo vikaratasi yao pole pole. Hata venye wanasema kuitisha namba, nikamwambia si waliitisha namba mara ya kwanza. Nikamwambia niwape. Hakuna mwenye alichukua, alisema ai huyo. Niliona wakitingiza vichwa wakienda.
Acha tuombe. Tunaamini kwamba Mungu anaenda kutupanua, tunaamini kwamba Mungu anaenda kutufanikisha katika jambo hili la uinjilisti. Nuru na neema ya Mungu ziko kabisa juu yetu, na kuna kibali cha ajabu ambacho Mungu ameachilia kwetu kwa ajili ya kufanya kazi yake. So ni sisi kujitoa na kuweka bidii katika jambo hili, na tutaona mkono wa Mungu, maana mkono wa Mungu uko tayari kabisa kwa ajili ya kutusaidia. Hatuko peke yetu, tunafanya kazi pamoja na yeye, na yuko tayari kutimiza mapenzi yake na kusudi lake. Mpango wake unasema dunia yote ije kwake katika ibada yake. So yuko pamoja na sisi kutusaidia na kusaidiana kwa ajili ya kufanya hivyo, kuwaleta wengi kwake, kuwaleta waliopotea kwake. So tuelewe kwamba mkono wa Mungu kabisa uko juu yetu, neema yake iko juu yetu, nguvu zake ziko tayari kutusaidia na kutuwezesha tunapomtumikia siku hizi, na neema yake haituachi, mkono wake hautuachi, bali mkono wake uko pamoja na sisi. Ni furaha na shauku ya Mungu kuona wengi wakiokolewa, wakiletwa katika ufalme wake. Ni sisi kujitoa na kumwamini, kuamini neno lake, kuamini kazi yake, kujitoa na kujidhabihu kweli kweli kwa ajili ya kazi yake. Tujitoe katika kujifunza, tujitoe katika kujua zaidi, maana ni makusudi na mapenzi yake kwamba tukapate kuelewa na kujua kila ambacho tunapaswa kuweza kukifanya. Kama vile ambavyo Kristo alifundisha, alitembea akawajenga wanafunzi, na baada ya kuwafundisha na kuwajenga akawatuma sasa, akawaambia kwamba enendeni. So hata sisi tunapojifunza hivi, usichukulie kama kawaida, usichukulie kuwa kitu bure, usichukulie kama kwamba unapoteza muda wako bure. No, kuna kitu Mungu anafanya. Ni furaha ya Mungu tujengwe, ni furaha ya Mungu tuimarishwe wakati ambapo tunafanya, tufanye kitu sahihi, kila ambacho Mungu amekusudia. Baba, asante maana mkono wako uko juu yetu, asante maana neema yako iko juu yetu, unatusaidia na kutufanikisha katika jambo hili katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa kanisa, natamka baraka kwa walioko hapa Bwana. Baba, ukatujalia neema, ukatujalia kufanikiwa na kufanya kazi yako kama inavyotakiwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya msaada wa Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uongozi katika kikundi hiki. Natamka baraka na nguvu na uwezo, ukapate kusaidiwa na nguvu zako, wape shauku, wape Baba maarifa.
Wape ujuzi katika jambo hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, hatukati tamaa, hatukwami, maana tunajua kwamba tuko pamoja na wewe. Baba, asante maana unatufanikisha, kanisa lako linaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana tunajenga na kupokea waamini ambao Bwana ni wanafunzi ambao watajidhabihu, ambao watajitoa, ambao watakaa kwenye madarasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, pia tunaomba kwamba miujiza na ishara na maajabu zikafanyike katikati yetu, nguvu zako zikaweze kuwa dhahiri katika kutenda miujiza, katika kutenda ishara, katika kufanya maajabu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana vinywa vyetu vimebeba neno lako, vimebeba nguvu, vimebeba roho katika jina la Yesu Kristo. Wagonjwa watapona, wafu watafufuliwa, watu watatolewa katika misingi mbovu, watu watatolewa katika misingi ya mafundisho potofu katika jina la Yesu. Unaenda kututumia katika kiwango cha juu katika jina la Yesu. Maneno yetu ni maneno matamu ambayo yanaleta suluhisho, ambayo yanaleta uponyaji, ambayo yanaleta tumaini katika maisha ya wanadamu wote waliopotea watasikia sauti yako katika jina la Yesu. Baba, asante Baba, tunakutukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa kiongozi wa kikundi hiki. Neema yako Bwana ikamfunika na kumlinda, mpe maarifa, mpe hekima na shauku kwa ajili ya hii kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa wale ambao wanafanya naye kazi, kwamba Mungu wangu utapata kudhihirika, neema yako ikapate kufanya kazi juu yao. Waunganishe Baba, ukawalete pamoja, waunganishe Baba, ukawatumie, waunganishe Baba wanapofanya mipango kwa ajili ya kazi hili. Oh Mungu wangu, wacha tukaone matokeo na matunda ya kikundi hiki, matunda ya uinjilisti wetu katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na tena uinuliwe. Baba, asante maana tumeomba na tumepokea. Katika jina la Yesu tumeomba na tuseme amen.
Amen.